Wapendwa ndugu zangu, waheshimiwa mapadre, watawa na waumini wote, tumsifu Yesu Kristu. Nilisema katika utangulizi kwamba ndugu zangu, tuko hapa kwa ajili ya kumtukuza Mwenyezi Mungu. Tumekuja ili tumwadhimishe yeye, lakini tuadhimishe upadre. Tutafanya ibada ya kubariki mafuta na kuweka wakfu Krisma, nyenzo mojawapo ambazo padri huyu tunayemwadhimisha leo anazitumia. Upadri ni sakramenti moja kati ya zile saba ambazo daima tunafundishwa kwamba ni ishara wazi zinazowakilisha ishara nyingine ambayo haiko wazi tusiyoweza kuiona isipokuwa kwa macho ya imani. Ni ishara wazi tunayoweza kuiona kwa sababu mwadhimishaji, na kila inapoadhimishwa sakramenti hiyo daima sisi hushuhudia, sababu sharti mojawapo ni kwamba iadhimishwe wakiwepo watu, na kanisa likaona ni vyema iadhimishwe hasa siku ya Jumapili watu wanapokuwepo wengi, kwa sababu ni ishara iliyo wazi. Lakini kilicho nyuma ya ishara hiyo ni neema zake Mwenyezi Mungu, ni Mungu mwenyewe ambaye ndiye tunayemwadhimisha. Bila shaka hata mimi ningeulizwa kwa nini unapenda kuwa padri au kwa nini ulipenda kuwa padri, tulipokuwa tunajaribu jaribu ili tuyafikie maisha haya, ukiulizwa unasema kwa nini unataka kuwa padri? Hata waliokuwa wadogo kabisa walikuwa wanasema ili nimtumikie Mungu. Hilo ndilo lilikuwa jibu letu,
Lakini akawa na michongo vingine vikubwa.
na kwa kweli bila shaka ndivyo hasa,
Pembeni pembeni.
Labda kwa mwezi huu amepata mpaka milioni 1,
lakini zaidi ili tuweze kujipatia neema za Mwenyezi Mungu, hatimaye tuweze kumfikia
mwezi ujao akapata labda 300,000.
Lakini pia upande mwingine sisi huwa hatuna kawaida ya mshahara.
Mwenyezi Mungu ambaye ndiye mtoaji wa neema hizo.
Yaani mimi mfano mume wangu aniambie kwamba sasa hii ni given, mwezi fulani.
Hivyo leo mapadri na askofu nanyi waumini
Sasa utakubali?
Sio maisha yetu.
tumekusanyika hapa
Yaani kwamba kipo
Wewe unasema kwamba maisha
ili tuweze kuadhimisha jambo hilo muhimu katika kanisa, ambalo hata wana wa Israeli katika mahangaiko yao ili waifikie nchi ya ahadi, hatimaye Mwenyezi Mungu akamchagua Aroni na wanawe ili waweze kuwa ukoo wa
kuna mahitaji fulani natakiwa labda chakula nyumbani, nini, dada, mlinzi, fungu lake pembeni. Fungu la yako kiasi gani, fungu lake. Jumaa kwenda kuenjoy, nani kuenjoy, labda usipoenda sawa, kwenda ipo, unaelewa, kuenjoy hapa na watoto na nini na nini na nini bia.
sema kitu ambacho mimi nitamfundisha
makuhani watakaoadhimisha ibada mbalimbali ili wanadamu na wana hao wa Israeli waweze kutakatifuzwa.
toka wewe mambo kila kazi, sababu sio upate hela chakula na nini, lazima kuna unaiacha kwa ajili ya maangalizi, lolote linaweza likatokea, mtoto
Wao wanakuwa kama ni washenga kati
Of course.
kuugua, mama mwenye kuugua au shida yoyote ile, unaona japokuwa wanaume ndio ya kutumia utajua huko huko.
yao, kati ya Mwenyezi Mungu na wana wa Israeli. Makuhani hawa waweze kutumika.
Sasa mwingine mwanamke unarudi unakuta kuna madeni alikopa huku
Somo la kwanza ambalo tumelisikia kutoka katika kitabu cha Nabii
yes, mambo ya kusema sijui
Voodoo na
Isaya,
ilikuwa utaratibu
maneno yake tumeyasikia pia katika Injili takatifu.
sio mshahara, money fulani hivi ya in case of
hiyo
Bwana wetu Yesu Kristu anatokea
anything, kwa sababu unajua mtu kama huyu huwezi kusema kwamba anatakiwa anaishiwa mchele nini, ni vitu
ya
kwenye mto Yordani, anarudi katika kijiji kile alikozaliwa,
lakini yako ni ka pocket money, do whatever you want. Understand? My life is you can do whatever you want.
na huko kwenye mto Yordani alibatizwa.
watu hela.
Anyways, lakini kingine ni kuhusiana na breaking news ambayo amezungumza, basi imeendelea kutembea kwenye mitandao ya kijamii kurasa mbalimbali, na hii kuhusiana na wananchi pembezoni mwa barabara.
Nasoma Luka sura ya 3 mstari wa 21. Yeye akaenda kubatizwa katika mto Yordani, kubatizwa ubatizo wa Yohani.
Sasa wananchi wa eneo la Mengi yameweka Dar es Salaam kuangalia kwa ajili ya maisha ya mabovu yuko nayo kama sasa
Mazungumzo yaliyokuwepo kati yake na Yohane bila shaka tunayajua kwa sababu huwa tunasoma Biblia. Lakini hatimaye anapobatizwa,
mwanamke barabarani na kusababisha madhara kiafya. Ambayo na vyombo vingi vya habari, nikaona si mbaya nikashare na wasikilizaji, ndio.
Roho wa Mwenyezi Mungu anashuka, anasema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye.
Okay.
Yeah, lakini leo pia ni Kanumba Day na nimeona habari kwenye mitandao ya kijamii wamepost sana kuhusiana na
Na Bwana wetu Yesu Kristo akiwa
Hivi ni Kanumba Day?
hiyo
Kuna kitu kinaitwa Kanumba Day?
walikuwa jamani,
amempokea Roho Mtakatifu,
Day.
well,
Yaani mpaka upewe siku yako mwenyewe.
na kwa nguvu za Roho Mtakatifu
tumewapa sisi wa
Una sasa haiendi hivyo.
anashinda hata dhambi anapojaribiwa na Shetani.
Inaenda. Yaani mpaka upewe hiyo siku yako ACK Day.
Lakini hatimaye anarudi kule kwao, kule Nazareti, siku ya Sabato, anaingia katika sinagogi na anachukua kitabu, anasoma mahali palipokuwa pameandikwa maneno ambayo
Yaani namna fulani. Unaona kuna wengine walifariki ndio, lakini siku zao hazipumziki. Sijui unanielewa?
Tunakumbuka hata kama jasho kidogo.
tunayapata kutoka kitabu cha nabii Isaya sura ya 61
Hakuna kitu kinaitwa Magufuli Day. Pamoja na yote ambayo ameyafanya Magufuli.
kwamba Roho wa Bwana
Unanielewa? Sio kwa miaka 5, kwa miaka yote ambayo amekuwepo
yu juu yangu,
ambao amekuwa kwenye serikali
kwenye tangu amekuwa kwa mara ya kwanza.
kwa sababu amenitia mafuta niwahubiri wanyenyekevu,
Umenielewa? Hakuna Mkapa Day, bado hatuna Mkapa Day.
Pia tuna Nyerere Day.
niwahubiri maskini habari njema.
Hatuwezi kukaa.
na tunayo pia Karume Day ambayo
Amenituma kuwaganga waliovunjika moyo, kuwatangazia mateka uhuru wao.
basi haya siku ambayo alifariki Kanumba,
Ameeleza mambo mengi, sifa ambazo kwa kweli mtumishi wa Mwenyezi Mungu, kuhani, padri, wewe unapaswa kuwa nazo.
ambapo wekundu akamwacha maisha hivyo Kanumba Day. Umeona, kama tuitoa hiyo watu wengi sana wameshiriki katika kumpost kuangalia zile tamthilia zake, movie zake ambazo amekuwa amezipost sana kwenye mitandao ya kijamii.
Ujawe Roho Mtakatifu kama makuhani wale, manabii wale, wafalme wale walivyojawa Roho Mtakatifu na wakatenda kazi ya Mwenyezi Mungu.
Ukiscroll Instagram, clips zipo vingi sana Facebook, well, unaona wengi wamepost, lakini Wema Sepetu pia ameandika na yeye amepost tu baadhi ya picha na clips na akaandika kwamba rest in peace Nguvu.
Hivyo sisi wapendwa mapadre
Huyo alikuwa ni mpenzi wake.
Yeah. Sema mapenzi haya sana.
hatuna sababu ya kutokuwa na Roho Mtakatifu, ya kutokujawa Roho Mtakatifu.
Sana. Ya Wema. Yaani katika mapenzi ambayo mimi nimeyafahamu ya Wema.
Na nyie waumini msije mkatuonea wivu, na nyie mmejawa Roho Mtakatifu.
Wana historia sana kupasuka kioo cha gari cha marehemu.
Kwa ubatizo
Na wale wakamuwasha.
mmempokea Roho Mtakatifu,
Bado balance, lakini ilitokea hivyo na ikawa story maarufu sana.
tena mkafanywa wana wa Mwenyezi Mungu, wateule wake Mwenyezi Mungu, warithi wa ufalme wa mbinguni.
Unaona? Lakini alishawahi pia kubeba ujauzito wa marehemu Kanumba.
Hiyo ilikuja kufahamika baadaye kabisa kwamba baada ya Stephen kuacha Kanumba kwamba
Sote sisi bila shaka tunapata kale ka upendeleo kwamba kwa namna ya pekee
zamani ilikuwa ni rumors.
Okay.
Haya, Zimbabwe hashtag ama Roma _Day kwenye ukurasa wake wa Twitter anasema laiti dada zetu na wakwe zetu wangejua jinsi gani wanapendeza wanapotia kwenye haya mavazi ya baibui wanayovaa mwezi huu,
tunapokea sakramenti hiyo ya pekee ya Bwana wetu Yesu Kristo ili tuweze kufanya kazi nyingine ya pekee. Tunawekwa, sijui nisemeje kwa Kiswahili,
Noma.
hakika hata mwezi kuisha wangeachana kabisa na hivi vimini, vipensi, vigauni, vifupi, wangewakiwa laiti wangevipigia deki kuhusiana na
tunatengwa. Wakina Paulo na Sila walitengwa. Hebu watengeni hawa, nina kazi ya kuwafanya, nina kazi ya kuwatuma.
kwamba nini kizuri cha kwenye macho yako, kizuri cha mtu kinaenda na macho yako. Kwa hiyo ukiona kizuri haimaanishi na mimi ni kizuri.
Na walitengwa kweli, na sisi tumetengwa
Wewe what suits you? Yaani vaa kile ambacho kinakufaa wewe.
tu kati yenu, tuko pamoja nanyi, lakini tumetengwa kwa namna hiyo ili tuende tukafanye kazi ambayo wote tunapaswa kuifanya, lakini lazima wawepo watakaoifanya kwa namna ya pekee zaidi.
Mimi naona kama wanapendeza. Naona kama wanapendeza zaidi. Kwa sababu haya mavazi sio kwa sababu siwaoni mara kwa mara, kwa sababu hata nimekuwa nawaona katika mavazi, lakini sasa hivi kwenye haya mavazi
Hivyo mapadre, mmejawa Roho Mtakatifu.
Hilo vazi kubwa lazima kwanza.
Sifa zilizopo katika masomo haya,
Alafu ukimwona mwanamke kavaa lile vazi, yaani anakuja automatic tu unajua huyu mzuri, kafunzwa, kafanya nini.
moja inayojionyesha wazi ni kuwa sisi ni wahubiri. Roho wa Bwana yu juu yangu, amenipaka mafuta ili niweze kuwahubiri
Kwa hiyo umeona sasa hivi tunaona tumekuwa na matatizo
Ya nini?
yani
maskini, niweze kuwahubiri wanyenyekevu habari njema.
Sasa unahusiana na nguo.
kwa sababu tunakuwa tunaona vitu vingi.
Nyie wapakwa mafuta ni wahubiri wa neno la Mwenyezi Mungu, ni manabii.
Unakuta mimi mguu wako nilikuwa naweza kuona hapa kwenye uso kushuka chini au naweza kuona nyayo, lakini naanza kuja kuona kitovu, kitu ambacho sikutakiwa kukiona.
Mna wajibu wa kuhubiri, mna wajibu wa kulieleza neno la Mwenyezi Mungu.
Naanza kuja kuona hapa juu ya goti, vitu ambavyo sikutakiwa kuona.
Mmepakwa mafuta ili muweze kwenda
Sasa mimi
Nakwambia ukutakiwa kuona.
kuhubiri, na uende kuhubiri, sio kuhubiri mambo yako,
sema kutoka kwa mwanamke sitini kuongea. Wewe unajua kwa mwanaume sehemu yangu ya siri
Na nikasema mwanamke anatakiwa
huendi kuhubiri nafsi yako, unaenda kuhubiri
kwako kitovu tu.
Mbona unanisuta mimi sasa kama vile mimi ndo navaa.
Unanibishia.
Neno la Mwenyezi Mungu, mapenzi ya Mwenyezi Mungu.
Unaona haya mabega yako, haya mabega haya yote ni sehemu yako ya siri. Hata vidole vyako ni sehemu yako ya siri. Umeelewa vizuri?
Na leo katika mafundisho tuliyokuwa
Kwa
Kamekuja bado unaona vidole ndio yako.
tunayapata, aliyekuwa anatufundisha alikuwa anatuzungumzia kuhusu kweli.
Kwa hiyo tunataka kuwaona kuanzia, yaani unajua mpaka hapa kuona mashavu yenu haya.
Kweli ni nini?
Tutakuwa tunakuona, yani kwanza sisi tunataka kukuonaona.
Asante.
Weka
Kwa kweli ukweli,
Nywele.
nywele hivi, yani kwanza unajua ukikaa hivyo kwanza mwanaume anakuwa anakuheshimu sana.
kweli ni kitu kimoja tu. Sidhani kama kuna kweli kweli nyingi nyingi. Ndivyo tumefundishwa pia
Hapo hata ukitoka ukasema yule ni mke wa mlevi mwenye busara. Mtu anakuwa anatamani kujikubwa zaidi lakini sasa wewe umevaa nguo za mtu, unavaa nguo haya mapaja yako wazi yanaonekana, kitovu kiko nje.
kwamba hii kweli ya kwangu siyo kweli ya yule. Hapana, kweli ni moja tu, ni Mungu mwenyewe.
Nani atakuwa na hamu ya kuona wewe ni surprise, wewe ni zawadi gani?
Na ndicho tunachoenda, tulichotumwa kwenda
Mimi mke wa mtu tayari. Haya, zawadi liwe.
Zawadi tayari ujiheshimu.
kukihubiri.
Haya bana.
Roma yuko vizuri sasa hivi, yuko safi kabisa.
Tuhubiri neno la Mwenyezi Mungu, tumhubiri yeye mwenyewe, tusije tukahubiri nafsi zetu.
Huyu Kofi_Zeko kwenye ukurasa wa Instagram anasema ni Waafrika tu ndio tunaamini kuwa maji ya kwenye bomba la jikoni ni masafi kuliko maji ya
Tulipoingia katika mahangaiko ya kujihubiri sisi wenyewe, kuhubiri yale
lakini sio hivyo.
Na unajua ukiona mtu ana mimi naweza nikachota maji popote tu.
tunayopenda, na hapo ndipo tumeuweka ulimwengu katika hatari.
Ukanywa.
Na ulimwengu wa leo uko katika hatari kwa sababu
Yaani hata ukachemsha ukanywa.
Yes.
Hata yakawa ya chai. Hata ukapikia
ya kutamanishwa kweli nyingi nyingi, kwamba ile ni kweli na ile ni kweli.
Unaelewa? Lakini yule ambaye amezaliwa na anakuwa akiaminishwa chooni ni pachafu, hawezi kukubali.
Hivyo basi, moja ya hizo sifa ni kwamba sisi ni wahubiri, lakini ni
Amezaliwa akiaminishwa chooni sehemu chafu.
Pachafu.
wahubiri wa neno la Mwenyezi Mungu.
Lakini kwa sasa hivi unakaa unaweka
Tumeitwa na Mwenyezi Mungu tukapakwa mafuta ili tuwahubiri maskini, wanyenyekevu habari njema.
Yaani kwani ngoja niwaambie, unaenda kwenye choo kingine unakuta kuna choo, kuna bafu, lakini kuna sinki liko mle
Lakini pia sisi ni waponyaji,
Unaenda unasukua mswaki, si unatumia yale maji yako moto. Si ni chooni?
tumeitwa kuziponya roho za watu.
Na hujaelewa nini?
Hapana, hapana, hiyo ni katika harakati za fresh up bana.
Neno la Mwenyezi Mungu tunalolieleza,
Yaani maji ya bafuni ya wote
Sikiliza, ngoja nikwambie.
nguvu hiyo aliyoiweka Mwenyezi Mungu katika
maji.
Mimi
sisi
Mimi sioni shida
sijasikiliza.
Hapana.
kwangu mimi.
kwa watu wake Mwenyezi Mungu
Sio haijakaa sawa.
Eh?
Sikiliza.
ni uponyaji.
Kwamba bomba la jikoni halifanyi kazi. Dada, bomba la jikoni hili kwa sababu halifanyi kazi.
Nakwambia
Hivyo
Sio bafuni kwenu.
hivi, nimewahi kuingia chooni.
kila tunachokizungumza kilete matumaini, kilete furaha kwa wana wa Mungu,
Sasa kuna mtu mmoja chooni kule karibia na zile tenki ziliota miguu,
na tuwapatie watu kila ambacho ni kweli,
akatazwa kula zile ndizi, akaambia msimtanie.
Ah,
siyo yale ambayo sisi wenyewe tunafikiri kwamba haya yanaweza yakatujengea heshima, yanaweza yakatujengea umaarufu. Hayo ndiyo yanawaharibu watu, yanawaharibu waumini wetu. Na waumini wetu, waumini ndugu zangu, kwa kweli sisi ni sababu yenu kuharibikiwa. Tuna waumini wengi sasa hivi wanaenda sehemu mbalimbali kwenda kutafuta uponyaji, na wao uponyaji ni wameaminishwa kwamba kuna majitu yanatolewa,
Kupitia www.m-bet.co.tz au nyota 116 nyota 6 alama ya reli, iwe iPhone au Android,
na hivyo nikikushika hivi, ninaponyanyua mkono na nyanyuka na jitu linalotoka kwako wewe.
mechi zote live kupitia Star Times. Cheza kama wewe,
Na hivyo mtakuja kwangu, mtaenda na kwa yule na kwa yule, mkiamini kwamba eti mtapona. Bila shaka hata hamponi. Lakini uwezo huo tumepewa sisi ili nyie tuweze kuwapa matumaini, tuweze kuwafundisha ile kweli, na kweli hiyo iwafanye kuwa huru, msiishi dhambi tena, bali muwe ni watu ambao mmekombolewa katika Kristo. Hivyo kumbe sisi ni wahubiri wa neno la Mwenyezi Mungu, lakini pia ni waponyaji. Na tunaambiwa kwamba sisi pia ni wafariji. Tumeitwa kufariji. Watu wanahangaika, watu wanateseka, na wanateseka kwa sababu ya nguvu na mabavu ya mwanadamu, ambazo kwa kweli ni nguvu za Shetani, ni nguvu za uovu.
Hivyo basi nichukue nafasi hii kuwapongeza sana mapadre
Night moja
kwa kazi ambazo mnazifanya daima,
ya saa 11 boda kwa boda To officially introduce ya kimataifa.
kuhubiri neno la Mwenyezi Mungu, kuponya roho za watu, kuwafariji kama ambavyo inaelezwa katika masomo yetu. Sisi tumeitwa kutangaza mwaka wa Bwana.
Asante sana kwa wewe ambaye redio yako sauti iko juu, umeweka sauti ya redio yako juu kabisa tangu tumeanza mpaka sasa hivi tumeingia saa la pili la The Calculator. Clement Raphael anaanza
Sisi tumeitwa kuwapaka mafuta wanadamu, mafuta ya furaha badala ya kuomboleza.
Nami Kwanza sasa, na kwa kwanza nitawakumbusha, jana nilizungumza kuhusiana na vile vitu ambavyo rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky aliviomba, akaomba pia Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa
Hivyo basi tujikite katika kutimiza wajibu huo kama mapadre, ili kweli kazi ya Mwenyezi Mungu iweze kuonekana katika maisha ya wanadamu.
wasimamishe wanachama Urusi, yaani waisimamishe Urusi kuwa mwanachama. Sasa leo hili Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa linapiga kura kuhusu azimio linalowasilishwa na Marekani kusimamishwa wanachama katika Baraza la Haki za Binadamu la umoja huo.
Waumini wanakwazika, waumini wanaumia wanapoanza kusikia mafundisho mbalimbali yanatofautiana, yanakinzana.
Sasa azimio hilo limependekezwa kufuatia tuhuma kwamba wanajeshi wa Urusi waliwaua raia wakati wakiondoka kwenye eneo la karibu na mji mkuu wa Ukraine.
Waumini wanaumia tunaposhindwa kujibu
Na balozi wa Marekani katika Umoja wa Mataifa Linda Thomas Greenfield amesema wanaamini wanajeshi wa Urusi wametekeleza uhalifu wa kivita nchini Ukraine na wanaamini nchi hiyo inapaswa kurejeshwa dhamana.
changamoto ambazo zinawakabili, na hizo changamoto tunaweza tukazijibu kama tutafundisha, kama tutajikita kweli katika kufundisha.
Lakini pia msemaji wa Baraza Kuu la Umoja huo wa Mataifa Paulina Kubiak amefahamisha pia kwamba kikao maalum cha Umoja huo kitafanyika leo na hilo litapigiwa kura.
Wanaulizwa, wanashindwa kujibu, wanakuja kutuuliza sisi, na
Okay.
Lakini pia Baraza la Haki za Binadamu la umoja huo makao makuu yake Geneva, na wanachama wake huchaguliwa kwa miaka 3 na Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa.
sisi hatuna muda, au hatuna muda wa kujibu, au tunashindwa kujibu. Hivyo basi
Kwa hiyo Baraza Kuu sasa bana wamepiga kura kusimamisha wanachama Urusi.
tuwe tayari,
Matokeo yake pengine kesho tutakuja kuzungumza, ndio.
tufundishe, tuhubiri, ili wana wa Mwenyezi Mungu waweze kufarijika na waweze kupata furaha wanayoihitaji, na wafurahie maisha yao
Na tukiwa Ukraine inajiandaa kuingia kwenye kilele cha mapambano ya kuwania kudhibiti eneo la kivita mashariki mwa nchi hiyo baada ya wanajeshi wa Urusi kuvuruga vya mji mkuu. Wanajeshi wa Urusi wamechukua hatua hiyo kwa lengo la upya na kuzidisha mashambulizi yao kwenye eneo la Donbas ambapo mamlaka zimewataka watu waondoke kabla ya muda haujamalizika.
na wito wao walionao katika kanisa Katoliki.
Meya wa mji wa Mariupol jana Jumatano alisema zaidi ya raia 5,000 wamekwisha uawa katika eneo hilo, na rais wa Ukraine Zelensky ametahadharisha kwamba jeshi la Urusi linajiimarisha kwa ajili ya kufanya mashambulizi mengine zaidi upande wa mashariki mwa Ukraine, ambapo ikulu ya Urusi imesema lengo lake kubwa ni kulikomboa eneo la Donbas.
Na tutabariki mafuta, ni nyenzo ambazo padri anazitumia ili kumtakatifuza mwanadamu. Haya ndiyo mafuta pekee ambayo yanatumika katika kanisa.
Lakini pia idadi kubwa ya wakazi wa eneo hilo
Bahati mbaya, kwa sababu ya mafundisho mbalimbali, mafundisho potofu, waumini huko wana mafuta yao pia,
wanazungumza Kirusi, yaani wanazungumza lugha hiyo inapatikana Kirusi, wanazungumza Kirusi. Umeelewa? Lakini pia stori nyingine kuhusiana na waziri mkuu wa Uhispania Pedro Sanchez amefanya ziara ya siku mbili nchini Morocco.
wengine oili, wengine alikuwepo mafuta fulani yanaitwa Red Gay,
Anatarajiwa kukutana leo na Mfalme Mohammed wa sita wa Morocco. Na ziara ya kiongozi huyo wa Hispania ni azma ya kutafuta lugha biashara kidiplomasia iliyojikita katika mgogoro wa Magharibi.
sijui bado yapo hayo, tulikuwa tunayaona tulipokuwa tukitumwa na wazazi wetu, nendeni mkanilete, nafikiri ilikuwa inaitwa sijui Red Gay.
Lakini pia serikali ya Uhispania inasema kwamba ni fursa ya kuchambua awamu mpya katika uhusiano wake na Morocco na kuzingatia hali ya kuheshimiana, lakini pia kujadili juu ya kujizuia kwa upande mmoja ili kuonyesha umuhimu wa maafikiano ya pande zote pamoja na migogoro pia.
Hayo nayo yamebarikiwa, watu wanapakana huko, na waumini wa Katoliki na wao wanaenda huko wanapakwa huko. Mafuta ambayo katika kanisa yanatumika ni haya ambayo leo yanabarikiwa na kuwekwa wakfu.
Lakini kwa mujibu wa afisa wa serikali ya Uhispania, mfalme wa Morocco pia anatarajiwa kumwalika waziri mkuu Sanchez na familia yake katika dhifa ya jioni ya kufunga mwezi wa Ramadhani inayojulikana kama Iftar.
Ni kwa njia ya haya kweli sisi tuweze kubarikiwa, tuweze kupata faraja tunayohitaji.
Na uhusiano kati ya Morocco na Uhispania uliharibika sana mwezi Oktoba mwaka jana.
Tumuombe basi Mwenyezi Mungu aendelee kutubariki, atusaidie, na hasa waimarishe mapadre ambao wana kazi
Kwa hivyo waziri mkuu wa Hispania leo anatarajiwa kukutana na mfalme wa Morocco jijini Rabat.
Okay.
kubwa katika kanisa, kazi ya kulijenga kanisa, ya
Yangu ni hayo leo kwa ajili ya kimataifa. Na lolote?
Sawa.
kuliimarisha na kufariji wana wa Mwenyezi Mungu.
Yapo, lakini kwanza sasa hivi naomba nikupe mbili tatu ambazo zimefika kwenye SMS.
Katika sala zetu, katika maombi yetu, tuwaombee sana.
Watu wameshare pia ya huyu hapa anasema anaitwa Wilson, yeye anasema naona hivi vita vinachangiwa na Marekani.
Wakati mwingine huwa tunajisahau, tunajikuta tunawasema sema tu, kuwasema sana.
Russia okay, anaambia Russia piga Marekani, Marekani.
Na bahati mbaya wanakuwepo na wengine ambao wameota sugu, hata ukimsema anaendelea kufanya hayo mnayoyasema.
Unajua vita ukiwa unaisikia iko kwa mwenzako ndio unaona kama
Naona nyepesi sana.
Lakini ni kwa sababu pengine hatuwaombei.
ni si ndio?
Ukizingatia hizi movie tunazitazama hizi.
Na sisi mapadri basi tukae mkao kukubali Waumini wetu wanatutakia mema, wanatuombea.
Hii pesa kwamba ni komando Kama movie, lakini ukiambiwa kwamba kiongozi wa mkoa fulani anawaambia wananchi wake aidha wakimbie nchi au wasubiri kifo, wewe unajua vita sio kitu poa.
Hivyo hata wanapokuja kutusihi pengine hapa na pale, kama wanadamu na sisi tumepotoka, tuitikie kwa wema, kwa ukarimu, sio kwa kuwakatisha tamaa.
Sawa eh?
Mwenyezi Mungu atubariki. Tumsifu Yesu Kristo.
Anasema huyu hapa, anasema tunakumbuka sana ndugu yetu Kaluma, Mwenyezi Mungu amlaze mahali pema.